Wanaume, mnajua kuna wanawake ambao ni watapeli wa mimba eh? Siku hizi kumetokea wanawake ambao wanawatapeli wanaume mimba. Tumewahi sikia watu wametapeliwa vitu tofauti tofauti. Utasikia mwingine alitapeliwa mashamba, mwingine akatapeliwa pesa na vitu zingine. Lakini siku hizi akina mama wengi na wasichana siku hizi ni matapeli wa mimba. Wanafanya hivi, anaweza kuja kwako ajifanye anataka umuoe. Sasa ukishakaa na yeye utampea mimba, labda atazaa mtoto wa kwanza, watoto wa pili ama watatu. Sasa akiona ametosheka na wewe, ataanza kufanya vitu ambavyo havikufurahishi ili mkosane na yeye. Unaona? Kwa hivyo kumbe huyu mwanamke nia na lengo lake alikuwa anataka umpee mimba ama umsalishe watoto. Sasa akishatimiza lengo lake, atafanya vitu ili ukasirike, muachane na yeye. Kwa hivyo utapata ya kwamba ile ndoto yake ya kukutapeli mimba tayari imetimia. Sasa ndio naona saa hii kuna wanawake wengi ambao hawajaolewa lakini wako na watoto. Umewahi jiuliza hao watoto ni wakina nani? Eh? Hao watoto ambao hawa wanawake wako nao walitoka wapi? Na unawaona hawana wanaume. Kwa hivyo kuna wanawake saa hii wanawatapeli wanaume mimba. Kwa hivyo wanaume, mkaweze kuwa makini sana, muombe Mwenyezi Mungu ili awaepushe na wanawake kama hawa. Kwa hivyo wewe mwanamke ama nyinyi wanawake, mjue tumegundua siri zenu. Kumbe hamuhitaji kuolewa, ndio maana mnasunguka sunguka, mnatembea tembea na wanaume wengi, mnachanganya changanya ili mkaweze kuwatapeli wanaume. Kwa hivyo wanaume, kuna wanawake ambao ni matapeli wa mimba.